Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, ni ndugu yenu Dr. Abu Awadhi Ali Awadhi Muhammad Mshana kutoka Abu Awadhi Islamic Culture and Propagation, ambao tunajishughulisha pia na tiba mbadala za kisunna na katika maradhi mbalimbali. Tuko katika darsa yetu ad-darsu thalithu ashara, ad-darsu thalithu ashar, somo la 13 Hamza, somo la 13 Hamza anasema man haulai lfityatu tiwalu ya Aliyu, man haulai lfityatu tiwalu ya Aliyu, ni nani hawa vijana warefu ewe Ali? Man haulai, ni nani hawa, alfityatu vijana, tiwalu warefu, ya Ali ewe Ali. Anasema hum tulabul judud, hum tulabun judud, wao ni wanafunzi wapya, wao ni wanafunzi wapya. Min aina hum, wanatokea wapi wao? Hum min Amrika, hum min Amrika, wao wanatokea Amerika. Ahum zumalauka, je, wao ni wenzako? Je, wao ni wanafunzi wenzako? Naam, hum zumalai, ndio wao ni wenzangu. Hum fi fasli, hum fi fasli, wao wapo katika darasa langu. Ahum mujtahiduna, je, wao ni wenye juhudi? Je, wao ni wenye kujitahidi? Naam, hum mujtahidun, ndio wao ni wenye kujitahidi. Ma asmauhum, ma asmauhum, ni nani majina yao? Asmauhum, majina yao ni Yasir wa Zakaria wa Musa wa Abdullahi. Ni Yasir na Zakaria na Musa na Abdullahi. Wa man haulai rijalu alqisaru, wa man haulai rijalu alqisaru, na ni nani hawa watu wafupi? Wa man haulai arrijalu alqisaru, na ni nani hawa watu wafupi? Anasema hum hujjajun, wao ni mahujaji. Min aina hum, wanatokea wapi wao? Baadhuhum min assini wa baadhuhum min alyabani, baadhuhum min assini wa baadhuhum min alyabani, baadhi yao wanatokea China na wengine wanatokea Japani. Aina Musa wa asdiqauhu, aina Musa wa asdiqauhu, yuko wapi Musa na marafiki zake? Dhahabu ila almatam, wamekwenda mgahawani. Dhahabu ila almatami, wamekwenda mgahawani, wamekwenda sehemu ya kula chakula. Naam, nitalirejea hili somo kidogo haraka haraka kwa kufanua baadhi ya mambo. Anasema man haulai, haulai ni nani hawa? Man nani, haulai hawa, badala ya hadha akiwa mmoja, hadhani wakiwa wawili, wakiwa wengi haulai. Alfitiyatu, alfata kwa alfitiyatu. Tiwalu ni wingi wa neno twawilun, twawilun wakiwa wengi tiwalun.
Anasema hum tulabun. Tulabun ni wingi wa neno twalibun. Twalibun ndio umoja, tulabun ni jamu, yani wingi. Jududun ni wingi wa neno jadid. Jadidu mmoja, jududun wengi, wapya hao. Jududun wapya wengi, lakini akiwa mmoja tunamuita, tunasema jadidu. Min aina hum, wanatokea wapi wao? Hum umoja wake ni huwa, wakiwa wengi hum. Na zumalau akiwa mmoja ni zamilun. Zamilun wakiwa wengi zumalau. Zumalauka, zamiluka. Zamiluka mwenzako mmoja, zumalauka wenzako wengi. Kama ni mwanafunzi basi wanafunzi wenzako, kama ni daktari madaktari wenzako. Zamilu, zamili. Mujtahiduna, mujtahidu akiwa mmoja, akiwa wengi mujtahiduna. Ma asmauhum, ni nani majina yao? Ismuhu jina lake, asmauhu majina yao. Au mwanamke ismuha, jina lake, wakiwa wengi asmauhunna. Nadhani huko tutafika, lakini kwanza ismu na asmau. Ismu jina, asmau majina, asmauhum majina yao. Nadhani hayo ndio mambo ambayo hujaj hajun kwa hujajun. Haya ndio ambayo nilitaka tuyapitie na kuyaona kwa ufafanuzi kidogo. Na kuna neno dhahabu, aina Musa wa asdiqauhu, yuko wapi Musa na marafiki zake? Au mmoja angekuwa swadiquhu, lakini wengi asdiqauhu. Dhahabu wamekwenda, mmoja dhahaba, wakiwa wengi dhahabu. Dhahabu ila matam. Haya, hizi nyingine ni mazoezi haya ambayo mtu anatakiwa afanye mwenyewe, na anasema hawilu mubtada fi kulli min aljumali alatiyatu ila jami, badilisha mubtada, yani hilo jina linaloanza mwanzo libadilishe kutokana na sentensi fuatazo ulipeleke katika jamu au upeleke katika wingi, na akaonyesha jinsi ya wingi. Mfano, hadha talibu, huyu ni mwanafunzi, wingi wake haulai tulabu, hawa ni wanafunzi. Hadha wingi wake haulai. Hadha tajirun, huyu ni mfanyabiashara, wingi wake haulai tujaru. Akaweka yale maneno ya wingi huku pembeni, tujarun, hujajun. Kwa hiyo utakachotakiwa kusema ni kubadilisha tu hii neno la mwanzo hadha kuwa haulai, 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 alafu naleta hilo jina, mfano tajiru, mfanya biashara, wakiwa wengi tujarun. Kwa hiyo haulai tujarun. Hadha hajun, huyu ni hujaji, huyu ni yule aliyekwenda hija, sijui tukisema haulai hujaju. Hujaju ni wingi, hujajun, mahujaji wengi. Hadha rajulun, haulai rijalun. Hadha kabirun, haulai kibarun. Hadha saghirun, haulai sigharun. Hadha qasirun, haulai qiswarun. Huyu ni mfupi au ni wafupi. Hadha tawilun, huyu ni mrefu. Haulai tiwalun, hawa ni warefu. Hadha waladun, huyu ni mtoto. Wingi haulai auladun, ni watoto. Hadha ibnu, huyu ni mtoto wa kiume. Haulai abnaun, hawa ni watoto wa kiume. Hadha amun, huyu ni baba mdogo. Haulai amamun, hawa ni mababa wadogo. Hadha sheikhun, huyu ni shekhe au mtu mzima. Haulai shuyukhun, hawa ni mashekhe.
Naendelea chini huku bado. Hadha dhaifun, huyu ni mgeni. Haulai dhuyufun, hawa ni wageni. Hadha zamilun, haulai zumalaun. Hadha faqirun, huyu ni fakiri. Haulai fuqara, hawa ni mafakiri. Hadha ghaniyun, huyu ni tajiri. Haulai aghniya, hawa ni matajiri. Hadha sadiqun, huyu ni rafiki. Haulai asdiqaun, hawa ni marafiki. Hadha tabibun, huyu ni daktari. Haulai atibaun, hawa ni madaktari. Hadha fata, huyu ni kijana. Haulai fityat, hawa ni vijana. Hadha akhun, huyu ni kaka. Haulai ikhwa, hawa ni makaka. Hadha jaddu, hadha jadidun, hii ni mpya. Haulai jududun, huyu ni mpya. Haulai jududun, hawa ni wapya. Hadha mudarrisun, huyu ni mwalimu. Haulai mudarrisun, hawa ni walimu. Hadha muhandisun, huyu ni fundi mkandarasi. Haulai muhandisun, hawa ni wahandisi au mafundi. Hadha fallahun, huyu ni mkulima. Haulai fallahun, hawa ni wakulima. Hadha mujtahidun, huyu ni mwenye kujitahidi. Haulai mujtahidun, hawa ni wenye kujitahidi. Hadha muslim, huyu ni Muislamu. Haulai muslimun, hawa ni Waislamu. Kwa hiyo hizo utazifanyia mazoezi mwenyewe, na hizo tamarinu zingine humu utaziangalia, utazifanyia mazoezi mwenyewe. Alafu tutakuja iqra waktub, soma na uandike. Atulabu fil fasli, wanafunzi wako darasani, utazisoma hizo na utazifanyia mazoezi. Allah tu akuwafikishe na tuwafikishe sote. Hizi ni juu ya wewe ambaye unajifunza uzipitie. Nimejaribu kupitia baadhi hapo kwa lengo la kukusaidia kuweza kujifunza mambo mapya. Asante sana, karibuni sana ndugu yenu Dr. Abu Awadh, ushiriki kwa pamoja katika darasa.